I think mmepatana na hiyo story ya Mkisii ni Kemboi. Anasema alikemboi kwa sababu alikuwa ameambiwa aose nyoka akakimbia. Wakati alikimbia akawa Kemboi. Then from Kemboi alikuja akafungwa. Kitu ilifanya afungwe ati ni karatasi ya biscuit alikuwa ameiba, ilipatwa kwa bag, ndio imefanya afungwe. Karatasi itakufunga ni ya condom, karatasi ya tembe za family planning, tembe za kutoa mimba. Hizo ni karatasi zitakufunga. Pono kwa simu yako asa Kemboi. Ukipatwa na mapolisi simu yako ikaguliwe. Halafu pia mavazi yako ina depend umepatwa na hizo vitu kama umevaa aje ndio ufungwe. Ati alipatwa na abaya, msitupime ujinga. Ambia watu wa kwenyu ulipatwa ulifanya nini? Alikuwa malaya. Alikuwa malaya ama akapatikana akiuza bangi ama akapatikana akiuza pombe, vitu kama hizo. Kuna kitu alipatikana akifanya, aseme tu kweli. Mimi na hizi nguo zangu hivi. Hai nikipatwa hapa na mapolisi ni pepe. Wakiniarifu wanajua aka nikashakara tu. Na watakuwa naacha na mimi. Mavazi yako yenyewe inakudirect na location yenye umepatikana. Another thing, anaambia familia yake huku ukifungwa ati aliambiwa atoe cement trela mzima. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Mwambiange wazazi wenyu ukweli, msiue wazazi wenyu na mapresa. Huku ukifungwa paite huku ni kuzuri kuliko Kenya. Ukiwa kwa jela hapa uko sawa. Na kuna mchele kila mwezi unapewa 150 za huku. Hiyo ni 4,500 za Kenya, siko sawa? Acha kutupima akili. Tumeua wazazi wetu.